Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema. Kama sio wewe, sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa, umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema. Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, kama sio wewe, ningekuwa wapi? Umejawa na rehema, jawa na rehema na neema, umejawa na rehema, jawa na rehema na neema tele, neema tele.
Mungu mtakatifu, Baba yetu, Mungu mwema, Mungu ambaye upo, ulikuwepo tangu hapo kale, Mungu ambaye upo sasa, Mungu unayestahili kuabudiwa. Tuko hapa tena asubuhi ya leo, tupo hapa tena e Bwana, tuko hapa. Kama sio wewe tungekuwa wapi? Kama sio wewe tungekuwa wapi? Umejaa neema na rehema. Ndio maana tumekuja tena asubuhi ya leo. Ndio maana tumesogea tena karibu na wewe. Ndio maana tumekuja kutafuta uso wako Jehova. Unazijua nafsi zetu, unamjua kila mmoja alikotoka, kutoka kwake na kuingia kwake. Tuko hapa tena asubuhi kukuabudu. Ruhusu sasa Roho wako Mtakatifu aseme na sisi. Neema yako e Bwana inayosababisha uwe na mawazo mema kwa ajili yetu. Tunahitaji kuona mkono wako Mfalme. Tunatamani kuona uwepo wako tena. Tunatamani kuguswa na sauti yako. Tunatamani kuguswa na kile ambacho nataka kusema na nafsi zetu. Tunatamani kuweka mizigo yetu kwako, maana wewe ndiye utupumzishaye. Tuko hapa Bwana, tuko hapa Yehova, tuko hapa. Tuko hapa tena. Tuko hapa asubuhi ya leo. Fadhili wetu, Mungu mwenye huruma, Mungu tuteteaye katika vita yetu, Mungu unayepigana upande wetu. Riko robo shaikarabas sikarabose rikikirabakashantora rabase karabasa ikorobosh. Kama sio wewe, nani angekuwepo leo? Umetupigania pasipo kuiona vita yetu kwa macho ya nyama. Umeivuruga mipango ya adui pasipo sisi kujua. Kusudi lako limetimia tena kwa ajili ya kila mmoja uliyemwita kwa jina lako, ukamchagua kwa kusudi lako wewe, ili kupitia yeye wewe udhihirike. Dhihirika mchana wa leo, dhihirika e Bwana katikati yetu. Riko rabasaikashe. Kama sio wewe, nani angekuja katika nyumba hii leo? Kama sio ulinzi wako, nani ambaye angetutetea? Kama sio wewe, nani angetulinda kinyume na mishale ya yule mwovu? Kama sio wewe, nani angetutetea mbele ya wale wanaosaga meno kwa ajili yetu?
Wiakorobosha ikasasa. Nyosha mikono yako juu. Mungu abariki praise and worship. Nasikia nguvu ya Mungu iko katikati yetu. Nyosha mikono yako juu. Kama sio yeye ambaye amekuchagua wewe kuwa mali yake, usingekuwepo leo. Lakini hata hapa yupo kwa ajili yako wewe. Yuko kwa ajili ya kushughulika na hilo ambalo limefadhaisha moyo wako. Yuko hapa kwa ajili ya kubeba huo mzigo ambao wewe usingeweza kubeba. Wikorobo saikaraba. Ndio, ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Ndio Bwana, ndio Bwana. Iguse nafsi hii ambayo ina kiu. Iguse nafsi hii ambayo inatamani kuona mkono wako. Gusa mwili huu ambao unahitaji uponyaji. Gusa nafsi hii iliyo na uchungu na huzuni. Gusa, e Bwana, gusa, gusa, gusa. Nguvu zako ziguse kwa jina la Yesu. Ziguse. Shughulika na wenye hofu. Shughulika na waliokata tamaa. Sema, e Yesu, umenichagua ukawa mtetezi wangu. Hata sasa nitakutumaini wewe, nitakuangalia wewe katika fadhaa zote, nitakutazama wewe, maana unanitetea kinyume na maadui zangu wanaosaga meno, wanaotaka kunimeza, katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Naomba ukae. Naomba ukae. Namna ya kupigana na adui mwenye nguvu kuliko wewe. Ndio maana Zekaria anatufundisha ile sura ya 3, wasomaji wa Biblia, sema Joshua kuhani aliposimama mbele za Bwana, shetani naye akaenda kusimama hapo hapo akashindana naye. Anasema kumuondoa haikuwa rahisi kwa sababu Joshua alikuwa amevaa mavazi machafu. Mpaka walipomuondoa ndipo malaika akasogea. Sasa ni vizuri kujua hiyo, nilikuwa nafundisha Jumapili. Lakini leo nataka tuangalie kitu kingine ambacho inaweza ikawa ndio cha mwisho kitakusaidia, lakini ninavyoona ukizingatia. Tafuta kujua aina ya silaha anazozitumia adui yako kukushambulia. Vita ni silaha jamani. Vita ni silaha. Bila silaha hakuna vita. Na ndio maana mtu mwingine hata kwenye kupigana akiwa hana fimbo basi anaamua kutumia meno. Amefika mwisho sasa kwamba hana tena, au amepiga mikono bado haoni kama adui yake anamwachia. Kwa hiyo ongeza silaha nyingine, piga meno, ng'ata meno. Na kuna wengine ukitaka kupigana naye yeye hatafuti fimbo, yeye anatafuta akukumbatie ili akutafune, yani ndio silaha yake. Sasa ukimvunja meno, vita ni silaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tafuta kwanza kujua silaha anazozitumia adui yako kukushambulia. Sasa unajua wakati mwingine tunapofundisha masomo haya, kuna mwingine anachukulia tu kawaida. Anachukua tu kawaida. Lakini shetani anajua nini ninakufundisha, kitu gani ninakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila silaha adui hawezi kufanya kitu. Na mimi nataka niwaambie hata hizo silaha, ndio maana nikazungumza juu ya haki. Muondolee kwanza haki ya adui yako. Wakati mwingine anaweza akawa anatumia tu hata chakula, kama wewe ni mlafi. Bwana Yesu asifiwe. Hakupa chakula. Unajua chakula hutaki kula ovyo ovyo, na hutaki kula chochote ambacho umekipokea bila kufanya maombi. Shetani anaweza kutumia chakula kama silaha.
Na mimi nataka niseme hivi, chakula ndicho kimetufikisha hapa mpaka tunakufa. Eva alikula na Adamu walikula. Nataka niwakumbushe huko huko nyuma huko. Umesikia? Mpaka leo tunakufa kwa sababu ya nini? Ni nini jamani? Chakula. Tena kinachotuua ni chakula kidogo kweli, tunda, wala sio ubwabwa. Tunda, chakula. Haleluya. Anaweza kutumia nguo kama silaha. Ukainunua tu dukani, alafu bila hata unakwenda kwenye chumba kile cha kujaribia mavazi cha kioo, bila kuomba wewe umeichukua, kumbe wenye majini nao wamejaribu wakavua wakayaacha humo, ukavaa. Mapepo wanakuingia. Sasa unapopigana tu, toka, fanya hivi, hawakuachii kwa sababu hujagusa silaha yao, hujasema nguo. Unaweza kutumia nywele zako wakakunyoa labda, au ukaenda mahali fulani ukaingiza kichwa kwenye dryer, ukaiacha nywele yako mbili tatu mo kwenye dryer, afu hizo hizo ni silaha. Wewe unaombeaga kichwa kinakaza, kinaumaga muda mrefu, kinauma hakiponi. Wewe unaombea kichwa kwa jina la Yesu, shetani achia kichwa, lakini kama hujasema uharibu ile nywele, hawakuachii. Hiyo nimetoa tu mifano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu cha msingi ninachotaka kukufundisha, tafuta kujua silaha anayotumia adui yako kukushambulia. Hebu tuangalie kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 17. Ni maandiko nayafahamu. Nataka nikufundishe leo taratibu, kuna kitu nataka kiingie moyoni mwako leo vizuri. Maana nakwenda kumaliza, kuingia ni rahisi, kutoka inakuwaga kazi. Mstari kuanzia wa 39 mpaka 47. Sura hii inatufundisha vita ya Daudi na Goliati. Neno la Mungu linasema, naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie kitu. Daudi anakwenda kukabiliana na Goliati. Na kwa sababu Sauli alikuwa anajua kwamba Goliati ana upanga, kwa hiyo akampa Daudi nini? Upanga. Akidhani kwamba Daudi akitumia huo ndio unaweza kummaliza adui yao Goliati aliyekuwa anawasumbua sana. Najua una Goliati anayekusumbua. Biblia inasema Daudi alikuwa hajawahi kutumia mavazi yale wala ule upanga ambao Sauli alimpa. Alikuwa hajawahi kuvitumia. Maana yeye Sauli alikuwa amempa upanga na mavazi yake yenye mabamba ya chuma ya kumlinda na nini, lakini alikuwa hajawahi kuvitumia. Na kwenye vita vya kiroho usiige. Usifanye vita vya kiroho kwa kuiga, kwa sababu namuonaga mtu fulani anafanya hivi. Shetani atakujeruhi. Biblia inasema hivi, akaichukua fimbo yake mkononi. Sasa unaona ameacha upanga, lakini yeye amechukua fimbo. Kwenye akili ya kibinadamu ya kawaida ni kwamba unapokutana na mtu mwenye mkuki, wewe una fimbo, maana yake wewe umejiandaa kufa, si ndio? Lakini yeye Daudi akachukua fimbo mkononi, akajichagulia mawe laini matano. Nilitegemea angechukua yale mawe magumu yale ya msolwa, yale magumu meusi, lakini akachukua mawe laini.
ambayo ni kama kifusi tu, hata kimenye hivi kwa mkono kina, yeye ndo alichukua hicho. Unakutana na Goliath. Unajua Goliath eh? Unakutana na Goliath. Alafu una mawe laini. Kwa uzoefu wa vita ni kwamba hata kikinga upige hilo jiwe lenyewe litafanya nini? Maana alikuwa komando yule. Jiwe litavunjika tu kichwani mwake, wala sihangaiki na wewe. Lakini yeye akasema hii ndio mawe matano laini ndio nachukua. Naomba nisikilize. Tunapoanza kumsikiliza mtu, ukishindwa mwanzo kumpata, huko unako kwenda huwezi kumuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumuelewa. Naweza nikaanza mwanzo, usiponielewa nikitiririka ndo nakuacha. Akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Sasa nisikilize. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamuona Daudi, akamdharau kwa kuwa ni kijana tu mwekundu tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Kitu cha kwanza ninachojifunza hapa, Goliath alikuwa kitu cha kwanza kuangalia silaha aliyokuwa nayo nani? Umegundua kitu hicho eh? Anakuja lakini anasema, Daudi unakuja tupigane, lakini hauji tu hivi hivi. Kinachokupa ujasiri wa kuja kupigana na mimi ni fimbo. Asema lakini fimbo ni ya kupigia mbwa, sio Goliath huyu unayekutana naye leo. Alikuwa ameona silaha ya Daudi kwamba ni silaha dhaifu kwa uzoefu wake wa vita, lakini hakuwa anaitambua silaha ya Daudi, nguvu ya silaha aliyokuwa nayo Daudi. Aliferi kwenye hilo eneo, hakujua. Alikuwa ameona fimbo, alikuwa hajaiona silaha nyingine aliyokuwa nayo Daudi. Ni kosa usipoijua silaha anayoitumia adui yako kukushambulia, hutakaa uvuke hapo. Kama anatumia maneno, nguvu za giza zinakuja kukushambulia, usishughulike na nguvu za giza, shughulika kwanza na nini? Na maneno. Haleluya. Kama anatumia silaha ya hasira, hakikisha unapambanua uchokozi atakao kuchokoza, kwa sababu ukizuia hawezi kukushambulia. Sasa anakushambulia kupitia hasira yako, huzuni yako, uchungu wako. Goliath hakujua. Ndio maana anasema unanijia mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo. Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Sikiliza vizuri. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki. Umeona? Daudi naye ameona, amejua silaha alizonazo Goliath. Kabla hawajapigana hapo, kila mtu amejua silaha alionaye mwenzake. Lakini shida ni kwamba Goliath hakujua silaha nyingine. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Anasema hivi, mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Wewe umeona fimbo na kombeo langu, lakini hujaona mimi sina fimbo tu na haya mawe, Mimi ninalo jina, silaha nyingine ambayo wewe hujaiona. Tuko pamoja? Umeona huu mwanzo wa vita hii. Hapa ni wanaandaa nini? Vita. Lakini maandalizi ya kwanza, kila mtu anakagua silaha ya mwenzake. Sasa unajua kuna mmoja ameona silaha tu mbili, hajaona nyingine. Lakini huyu wa pili ameona silaha zote alizonazo adui yake. Umekuja na upanga na fumo na mkuki. Wewe umesema nimekuja na fimbo. Mimi sina fimbo tu peke yake. Nyuma yangu kuna jina. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Ninakuja mimi kwa jina, na hiyo ndiyo silaha ninayoitegemea sana. Maana Daudi hakutaja fimbo wala hakutaja yale mawe matano. Amesema mimi silaha ninayoitegemea zaidi ni ile ambayo hujaiona. Nimekuja na jina. Glory to God. Sijui kama unanielewa. Unaona kama kuna mahali huwa unaferi, adui anaendelea kukunyanyasa, ni kwa sababu hujatembea kwenye kanuni ya vita. Vita ni silaha, si ndio afande? Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha. Sasa baada ya kujua silaha, kuna kitu kinaitwa ufahamu wa kutumia hizo silaha. Hicho ni kitu kingine. Sasa kuwa na silaha kali sio kujua matumizi, si ndio jamani? Namna ya kuzitumia. Sasa hicho ni kitu kingine. Paulo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Sikiliza. Neno la Mungu linasema hivi: siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu. Sasa hapa hasemi mimi nitakuua, kwa sababu ana jina ndilo nalo kwenda na analo kwenda nalo. Hasemi mimi nitakuua, anasema huyo mwenye hilo jina hilo litakuua, lakini kwa kutumia mikono yangu. Maana ninakuja na hiyo silaha inaitwa jina la Yesu. Ingekuwa leo jina la Yesu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Anasema nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Sasa mstari unaofuata ndo mtamu zaidi. Anasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga huo ulio nao wewe Goliath, wala kwa mkuki huo ulio nao wewe Goliath. Anasema maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Sasa ukiendelea kusoma huko mbele utagundua kilichoendelea. Aliposema nitakuondolea kichwa, alitumia upanga wa Goliath akamkata kwa upanga wake. Lakini amesema Goliath, wewe unanijia kwa upanga, kwa fumo na mkuki, mimi nakujia kwa jina la Yesu, jina ambalo wewe huone kama ni silaha. Asema mimi ndo nakuja nayo. Kuna mambo muhimu sana kwenye vita ambayo nasema ni ya kimkakati. Yako mambo mawili muhimu sana ambayo ni lengo, yako kwenye lengo la kushinda vita. Jambo la kwanza, kuna kuvaa silaha zitakazokusaidia. Daudi hapa alivaa silaha, lakini alikuwa na silaha nyingine hapa. Sasa kuna kuvaa silaha. Hii ndio amezungumza Paulo kwenye ile Waefeso sura ya 6. Kuna kuvaa silaha kwa ajili ya kukusaidia kumkabili adui. Jambo la muhimu sana kujua uwezo wa silaha yake ni muhimu sana. Unapovaa silaha halafu silaha yako iko chini ya viwango vya silaha ya adui yako, anataka kuua. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi hawatembei katika viwango vya nguvu ya Mungu. Halafu nataka kupambana na mapepo, nataka kupambana na majini.
Madhara yake ni makubwa sana. Kwa ukifahamu uwezo wa silaha za adui yako, itakusaidia kujituni, kujipanga wewe uvae silaha ambazo zinaweza zikakabiliana na silaha aliyo nayo. Daudi alijipanga hapa, aliokota mawe laini matano, lakini bado Daudi hayo mawe hakutegemea kwamba ndio yanaweza kumshinda Goliath. Akaenda na jina la Mungu wake kwamba ni moja ya silaha itakayoshirikiana na yale mawe. Na kwa sababu alikuwa anatumaini sana jina kuliko yale mawe, hayakutumika mawe mawili, lilitumika jiwe moja tu. Hilo ndo lilitembea na jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Halafu kukata shingo alitumia upanga wa nani? Wa Goliath. Shimo alilochimba watatumbukia. Sasa unaweza kusema mchungaji anatufundisha kitu gani? Mimi najua kama huna vita leo, kesho inakuja. Kama umepigana vita muda mrefu kwenye eneo fulani na hujapenya, ujue ulikuwa hujajua staili ya kupigana vita. Na ndio maana Mungu leo ametokea kusema na wewe. Kitabu cha Efeso sura ya 6, naamini mnakifahamu vizuri. Kinasema hivi, mstari wa 10 mpaka 12. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hapa anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Yaani msizipinge hila za shetani bila kuvaa silaha kwanza. Na usiende kupigana na shetani kwa sababu umevaa silaha. Kwanza hakikisha unakuwa hodari, unajua kuzitumia. Pitie rehearsal, pitie gwaride, pitie lunch, wakuwekee na sisi tulianzaga kuombea vitu vidogo vidogo sana. Wakuwekee na boya upige lile target lile. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Hii inamaanisha kwa sababu kuna vita, tunapaswa kila kunapoitwa tunazidi kukua kwa namna ya rohoni kwa ajili ya kukabiliana na adui yetu. Anasema tuvae silaha. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka kusema hivi, anaposema vaa silaha, unakwenda kukabiliana na adui. Sasa unajua lazima ujue hiyo silaha uliyovaa kama ina uwezo wa kukabiliana na unayekutana naye. Na uwezo utajuaje? Utaangalia silaha alizo nazo, ili uvae silaha inayomtosha. Na hili ni tatizo, unajua. Na hili ni tatizo kwa kanisa. Kwa sababu gani unajua? Unajua watu wanaweza kutumia bunduki kwa kuua mjusi. Yaani kakaa ukutane pale alafu unachukua bunduki, mashine gani? Wakija wanakuta umeangusha nini? Mjusi mwenye kichwa chekundu. Umepoteza silaha. Sasa akija adui mwenye nguvu kuliko mjusi, unakuwa wewe huna uwezo tena kukabiliana naye. Kuna vitu vingine tunashinda tu kwa kupuuza. Kuna vingine tunashinda kwa kunyamaza. Kuna vingine ndio tunainuka sasa kupigana. Inategemea umegundua adui anatumia silaha gani. Akiwa na kuchokoza lazima ujue. Kuna uvumilivu, kuna kunyamaza. Sababu anapokuchokoza anataka kukuamsha kwenye eneo fulani upate nafasi. Either uwe na hasira, uchungu au ukate tamaa. Haleluya.
Wakorinto ya pili. Ngoja tusome kile kitabu cha Korinto ya pili. Mstari wa 13 wa Efeso anasema, kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu. Sijui kama unazifahamu sasa. Wakorinto ya pili sura ya 6 mstari wa 7. Paulo mtume anasema hivi, katika neno la kweli tujipatie sifa njema, katika nguvu ya Mungu tujipatie sifa njema, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Maana yake kuna silaha kwenye ulimwengu wa roho. Anasema kuna silaha ambazo unaweza tukatumia mkono wa kuume na kuna silaha unaweza tukatumia mkono wa nini? Wa kushoto. Sasa kuna mtu anasema hizo za kushoto ni zipi? Haleluya. Hizo za kushoto ni zipi? Na za kuume ni zipi? Mungu ndiye anaweza kukuvisha hizo silaha. Nitakufundisha huku mbele anakuvisha silaha za aina gani. Anasema katika neno la kweli na katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto. Kitu kinachozungumzwa hapa kwanza ni haki. Maana yake imani hufanya kazi kupitia haki. Na ukisha kuwa mwenye haki, silaha za Mungu za mkono wa kushoto na mkono wa kuume Mungu anakuvisha. Lakini lazima ujue kwamba adui na yeye unayekutana naye ana silaha. Jambo la pili, kuna kuangusha ngome. Nazungumza mambo mawili ya kimkakati kwenye vita. La kwanza nimezungumza kuvaa silaha. Sasa huwezi kuvaa silaha inayomtosha adui yako wakati hujui silaha ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikufundishe kidogo kwenye mstari mmoja kabla sijaenda mbali. Kufundishe mstari ule wa 12 kwa kina wa Efeso. Nirudi pale nyuma. Efeso 6:12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Naomba nisikilize vizuri. Anaanza na falme. Vita yako kama ni vita inayohusu falme, usije ukaenda kupigana kwa nguvu ile ambayo unakwenda kupigana na wenye mamlaka. Anasema ukitoka kwenye mamlaka unakuja wakuu wa giza. Unapotumia silaha ya kupigana na wakuu wa giza, usifikiri utakwenda kupigana kwa silaha hiyo hiyo na wenye mamlaka ukawashinda. Halafu anasema mwisho, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Pepo wabaya wenyewe hata ukikohoa tu wanakimbia. Na haya mafundisho nakufundisha kwa sababu Mungu hawezi kuongea haya kama hakuna vita kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nizungumze juu ya kuangusha ngome. Jambo la pili, nimesema la kwanza ni kuvaa silaha. Sasa unapovaa silaha lazima ujue unavaa silaha ambayo ukikabiliana na adui yako, yeye akiwa na silaha zake, je, silaha yako inaweza ikaharibu silaha zake na ukamuondoa mahali ambapo unapotaka atoke? Huwezi kuvaa tu mradi silaha, hujajua yeye kavaa silaha gani. Na ndio maana Goliath hapa hakutegemea kilichomtokea. Yeye alichoona, aliona silaha za Daudi ni dhaifu, lakini hakuijua silaha nyingine aliyokuwa nayo ambayo ilikuwa na nguvu kuliko silaha zake alizokuwa nazo. Jina la Bwana Mungu wa majeshi ya Israeli. Kwa hiyo huwezi kuvaa tu silaha unakwenda kukabiliana na adui ambaye hujui yeye kavaa silaha gani. Kwa hiyo kuna kuangusha ngome. Sasa bila kujua ngome ya adui, uwezo wake na silaha alizo nazo. Tulikuwa tunasoma, vijana wetu walikuwa naimba leo juu ya Yeriko. Kwa kawaida Israeli kama wanadamu, baada ya kukutana na ile ngome ya Yeriko, unajua kibinadamu wangechukua nyundo, si ndio?
Nyundo na mitalimbo, wanakwenda kubomoa nini? Ukuta wa wapi? Wa Yeriko. Lakini ile ukuta lilikuwa likubwa mpaka magari yalikuwa yanatembea juu yake, wanahistoria wanavyosema. Kwa hiyo isingewezekana. Mungu akawaambia, silaha itakayotumika mtazunguka tu Yeriko. Alafu ile siku ya saba mtafanyaje? Mtapiga kelele. Sasa unaona hata watu wa Yeriko hawakutegemea kwamba ule ukuta angeweza kuuangusha mwanadamu yoyote bila greda, kwa jinsi walivyokuwa wameujenga. Ililazimika liwepo greda lipite kwenye ule ukuta lisukume. Sasa wanawaona Israeli wanakuja, wanazunguka tu huku wanaimba, sijui wanazunguka. Nafikiri kule ndani walikuwa wanacheka wakisema hao wameshindwa kuingia, unaona wanazunguka tu, nyamazeni, tulieni. Lakini Biblia inasema Mungu akatoa maelekezo kwamba silaha itakayotumika kwenye vita hii ya Yeriko ni kupiga kelele na tarumbeta ambazo wameshika. Wapulize hizo tarumbeta alafu pigeni kelele. Anasema ukuta utafanyaje? Utaanguka. Kwa hiyo huwezi kutumia silaha unazopigana na pepo ukatumia nguvu hiyo hiyo na mamlaka hiyo hiyo kwenda kupigana na wenye mamlaka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shujaa makini anayejua kupigana vita vya kiroho na hata vya duniani huanza kwanza kushambulia kwanza silaha za adui yake kabla ya kushambulia adui. Hivi unaelewa hicho kitu? Kama unakutana na vita ya kiroho, nguvu za giza zimetanda, zinakushambulia kila wakati, nataka niseme hivi, kitu cha kwanza kabisa, angalia silaha wanazotumia. Kwa sababu silaha ndiyo huwa inatengeneza mazingira ya kumfanya adui mwingine awe dhaifu, mwingine awe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hapa kuna shida. Ndio maana unaweza kukuta hatujui, unaweza tu kuwa unakemea tu, unakemea, unakemea, unakemea. Lakini hujui unakemea kitu gani. Ni kosa sana. Ni kosa sana. Adui mwenye hekima ya vita huanza kwanza kujua silaha aliyonayo adui. Hatua ya pili, huanza kwanza kushambulia ile silaha aliyonayo kabla hajaanza kukabiliana na vita yenyewe. Ngoja nikuonyesha kwenye maandiko maisha ya watu fulani Israeli walikopitia. Samueli ya kwanza sura ya 13, turudi nyuma kidogo kule Samueli sura ya 13, some mistari kuanzia 17. Tasoma mpaka wa 22. Sikiliza vizuri hapa. Wafilisti walipokuwa wanapigana na Samaria au Israeli, Biblia inasema hivi: nao watekaji wa nyara wakatoka katika malago ya hao Wafilisti vikosi vitatu. Kikosi kimoja kikageukia njia iendayo Ofra mpaka nchi ya Shuali, na kikosi kingine kikageukia njia iendayo Beth Horoni, na kikosi kingine kikageukia njia ya mpakani ielekeayo bonde la Sibeoni upande wa nyika. Basi hakuonekana mhunzi yoyote katika nchi yote ya Israeli, kwa kuwa Wafilisti walisema, Waebrania wasije wakajifanyizia panga au mikuki. Lakini Waisraeli wote hushuka kwa Wafilisti ili kunoa kila mtu jembe lake, lakini mundu na mundu wake na shoka lake na sululu yake. Ila walikuwa na tupa za kunolea sululu na miundu na mauma na mashoka, na kwa kuinoa michokoo. Hivyo ikawa siku ya vita haukuonekana mkononi mwa mtu yoyote miongoni mwa watu waliokuwa pamoja na Sauli na Yonathani upanga wala mkuki, isipokuwa Sauli mwenyewe na mwanawe Jonathani walikuwa nayo. Unaona walichofanya Wafilisti? Nisikilize, inawezekana imekupita pembeni. Wafilisti walipokuwa wamewateka Israeli, wamekuwa watumwa kwao.
Wako chini ya mamlaka yao. Walipiga marufuku asiwepo muhunzi yoyote ambaye anaweza kutengeneza akafukuta moto akatengeneza mikuki au mishale. Walipiga marufuku. Waliwaruhusu Israeli wawe na mundu, shoka na jembe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawakuwa na vitu vya kunolea hayo majembe. Isipokuwa walipotaka kunoa masululu yao, walikwenda wenye vinoo walikuwa ni Wafilisti. Kwa Myahudi akienda kunoa shoka, wanajua huyu ana shoka. Ile nyumba ina shoka, ile nyumba ina majembe mawili, ile nyumba ina sululu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Sauli alikuwa ni mfalme, Biblia inasema yeye tu ndo alikuwa na upanga na Jonathan mwanawe ndio alikuwa naye. Sasa siku ikitokea vita, hakuonekana mtu yeyote mwenye mshale wala mkuki katika Israeli, isipokuwa waliokuwa na silaha alikuwa ni Jonathan na nani? Na Sauli baba yake. Sasa hiyo vita unaionaje? Kwa nini unajua Wafilisti walifanya hivyo? Walifanya hivyo kwa ajili ya kujua hawa wasipokuwa na silaha hawana kitu cha kutufanya chochote, watakuwa mateka kwetu. Ndio maana nasema waliokuja kuteka walikuwa na ujasiri wa kuja kuteka. Kwa nini? Kwa sababu walijua Wayahudi hawana silaha. Unakwendaje kumkata mtu na sururu mwenye upinde, mwenye mshale? Wewe una jembe mpaka ukamkate, amekupiga mshale tu tayari. Hawakuwa nayo. Kwa nini unajua? Kwa sababu Wafilisti walijua vita ni nini? Ni silaha. Kwa hiyo hata kwenye vita vyetu vya kiroho, Ibilisi anachofanya cha kwanza ni kunyang'anya silaha. Anafanyaje unajua? Kitu cha kwanza anachokitumia, kwanza anaweza kukuchokoza, akakujengea uchungu, akakujengea hasira, akakujengea kukata tamaa, akakujengea hofu na woga kwenye maisha yako. Akikujengea hivyo vitu ndani yako, au kutokujiamini, mashaka, umepoteza silaha. Ndiye nasema hivi, kwenye hofu hakukamilishwa na pendo la Mungu, na kila hofu ina adhabu. Na ukipita kwenye mapito fulani ukakata tamaa, maana yake adui amekunyang'anya silaha. Huwezi kuwa na imani, huwezi kuwa na ujasiri wa kukabiliana na tatizo lililoko mbele yako. Lakini huwezi kuwa na ufahamu ufanye nini ili adui akuachie kwenye hilo eneo. Utabaki unalia tu. Kwa hiyo Wafilisti hapa walihakikisha Israeli hawana silaha. Na kwa sababu hawana silaha, mstari ule tulioanza nao, hebu turudi pale anavyosema. Nao watekaji wa nyara, umeona walikuwa ni Wafilisti. Nao watekaji nyara wakatoka katika malago ya hao Wafilisti, vikosi vitatu. Na walikuwa wanakwenda wana uhakika, tutateka nyara, tutawanyang'anya Wayahudi vitu, tutachukua kila tunachokihitaji. Kwa nini unajua? Kwa sababu walikuwa wamesha wanyang'anya silaha zote. Hawana silaha. Kuna kitu muda wangu unaisha, ngoja kuna kitu nataka nikizungumze hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anafanyaje? Labda nikizungumze hiki. Shetani anapotaka kushambulia adui huwa anapiga silaha. Luka sura ya 11 mstari wa 21 na 22. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, kitu cha kwanza anasema amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea. Pamoja na kwamba ana nguvu, akishakabiliana naye, kitu cha kwanza, pamoja na kwamba ana nguvu kuliko yeye, anasema kitu cha kwanza anamnyang'anya silaha. Sikiliza nikwambie, hata kama mtu ni dhaifu, kama ana silaha na anajua kuzitumia, Bado hizo silaha kwake ni nguvu itosha ya kumshinda mtu mwenye nguvu. Anasema akishakabiliana naye na kumshinda, cha kwanza kabisa atamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea. Na baada ya hapo ndipo anapogawanya mateka yake. Anachukua vitu anavyovitaka. Ngoja nikufundishe kitu hiki sasa ninapokwenda kumalizia. Kwa nini tunafanya biashara zinakufa? Kwa nini kuna vitu tunavifanya haviendi? Kitu ambacho anaanza kukifanya shetani ni kutunyang'anya silaha ambazo tungeweza kutumia kulinda vitu vyetu ambavyo tumevifanyia kazi kwa mikono yetu. Maana anasema hivi, akimshinda, kitu cha kwanza anamnyang'anya silaha. Akishamnyang'anya silaha, hana uwezo wa kukataza vitu ambavyo adui anavitaka. Anasema ndivyo anapoenda kuteka mateka, anachukua vitu. Kwa nini? Unajua, kitu cha kwanza ana nguvu, alafu kamnyang'anya silaha. Na baada ya kumnyang'anya silaha, anachukua kile anachotaka. Chochote kile ambacho shetani alikunyang'anya, alianza kuanza kukunyang'anya silaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kumshambulia Mkristo, hasa sisi wa Kristo, huanza kushambulia mambo muhimu mawili makubwa ambayo ni silaha muhimu sana kwa Mkristo ili awe na nguvu. Jambo la kwanza, hushambulia eneo la maombi. Ananyang'anya maombi. Kwa sababu ukisoma silaha zile kwenye Efeso sura ya 6, kitu ambacho unakiona pale chenye nguvu kinachofanya zile silaha zifanye kazi ni maombi. Cha kwanza kabisa ananyang'anya maombi. Ndio maana unaona Wakristo ukimwambia twende tukaombe, anaona ni tatizo, ni kazi, ni shida, ni shida. Kweli kuna Wakristo hawaombi. Hata ukialika tukaombe hayuko tayari kabisa. Sio wewe, nazungumza Wakristo. We alika kitu kingine, tusema hapa kuna sherehe, tunataka sijui kufanyaje, utawaona hata kama usiku saa 8 watakuja hapa. Lakini usema tukaombe. Na ndio maana unaona 80% ya Wakristo ni Wakristo tegemezi, hawawezi kusimama wenyewe. Hawezi kusimama mwenyewe. Anategemea watu. Na hiki ndicho kimezalisha hata imani zisizokuwa sahihi. Kwa nini? Imani zisizokuwa sahihi zinawakumba watu ambao hawawezi kusimama kwa miguu yao wenyewe, wakajitegemea na kujiamini. Sikiliza nikufundishe kitu hiki. Yesu aliyoko ndani yangu, Roho Mtakatifu aliyoko ndani yangu ndiye aliyoko ndani yako. Aliyoko ndani ya nabii ndiye aliyoko ndani yako. Neno ambalo tunalisoma, Biblia ninayosoma mimi ndio unayosoma wewe. Nini kinatokea? Ni kwamba adui anachomoa silaha muhimu, maombi, anaichukua. Kwa unaenda kupigana na shetani ukiwa na jembe au sululu, wakati ana mishale. Tena Biblia inasema na mishale ya moto. Hicho ni kitu cha kwanza hicho. Ibilisi anachofanya ni hicho. Mathayo sura 26. Mathayo 26. Ndugu, omba. Inapotokea fursa ya kuomba, omba. Usipoomba, wewe ni askari butu unayekwenda kupigana na mwenye nguvu, mwenye silaha, lakini huna silaha, unakwenda ukiwa mikono mitupu. Maombi ni silaha ya kwanza kwa Mkristo yenye nguvu, ambayo ukichanganya na imani inatengeneza mlipuko. So Biblia inasema maombi huwa yanakwenda mbinguni na kuchanganywa na uvumba kule mbinguni, halafu inatupa chini hapa duniani. Inapokuja yale maombi yanakuwa radi, umeme na ngurumo kwa ajili ya kusambaratisha maadui. Maombi.
Mathayo 26. Nianzie mstari wa 37, nisome haraka. Kama unaandika mpaka 47, tunakwenda kumaliza 46, tunakwenda kumaliza muda sio mrefu. Biblia inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo ombeni. Maana yake mwili hauwezi kuwasaidia kitu, ila roho, rohoni kule kukijaa nguvu kwa maombi, kukijazwa kule ndani, hiyo ni silaha. Anasema ombeni, ombeni, ombeni. Anarudi anasema, akaenda tena mara ya pili akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Sikiliza vizuri hapa. Hapa alikuwa amewaambia kabisa, mwana wa Adamu anakwenda kutiwa kwenye mikono ya wenye dhambi. Sasa twendeni na nyinyi pamoja na mimi tukafanye nini? Tukaombe. Tukaombe. Ni maana yake nini? Sikiliza vizuri. Mimi ninaondoka. Kwa hiyo mnapaswa muombe, kwa sababu nitakapokuwa sipo mtaingia kwenye nini? Kwenye majaribu. Maombi ni silaha ya kukabiliana na majaribu. Ukiwa unajaribiwa alafu hauombi, nataka niseme hivi, wewe ni mboga ya shetani. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Ibilisi anajua ni silaha hatari ambayo Mungu alimpa Mkristo ni kunyang'anya nguvu ya maombi. Anaondoa hamu ya kuomba, anaondoa shauku ya kuomba. Lakini kwa mtu wa rohoni akiomba, anaona maombi ni matamu kuliko ubwabwa. Lakini ngoja nikwambie, mtu asiyeomba maombi kwake ni mtihani. Lakini uko hatarini. Hawa watu wanajua kabisa mazingira hapa, adui anakuja, na Yesu kawaambia kabisa, mwana wa Adamu sasa yamefika majira anakwenda kuteswa, twendeni tukaombe. Lakini Biblia inasema wao walipoenda wamefanya nini? Wakalala. Amerudi, jamani, ombeni msije mkaingia majaribuni. Anarudi mara ya pili akuta wamelala. Akaondoka mara ya tatu, jamani, anarudi akuta, anasema laleni basi. Na ndio wachungaji watu nasema ikifika mahali fulani tumekuhamasisha, njoo tuombe, njoo tuombe. Ikifika mwisho hatukuoni, tunasema fanya nini? Lala mpendwa. Ila majaribu, majaribu. Sikufundishi kwa sababu nimetangaza maombi kesho, na kufundisha kweli ya vita ya kiroho. Kwa sababu hata nikitumia fundisho ili kukushawishi uje kesho, kama wewe ni muoga wa kuomba huwezi kuja. Mimi nakufundisha vita vya kiroho. Maana wengine wana akili kwa sababu kesho wanasema tuombe. Hata hilo nalo ni tatizo. Hata hilo wazo nalo ni tatizo pia. Ni ugonjwa pia huo. Sikiliza vizuri. Silaha ya pili ambayo shetani huwa anashambulia, kati ya zile silaha ambazo shetani huwa anakabiliana nazo kwanza, silaha ya pili hushambulia utayari na ufahamu wa kulijua neno la Mungu. Yaani vita ya kujifunza neno la Mungu ni kubwa. Ni rahisi sana, ni rahisi sana Kusoma gazeti ni rahisi sana, kusikiliza vitu vingine vingine vyote kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini si rahisi sana kushika neno la Mungu, kusoma Biblia. Ni kazi sana, sio kitu cha bahati mbaya, ni mkakati wa nguvu za giza. Kwa nini unajua? Sababu kanuni ya vita inasema silaha ndiyo vita. Sasa Ibilisi yeye anajua silaha kali, ziko silaha sawa nyingi zingine sawa, lakini maombi na neno la Mungu ni silaha muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni silaha muhimu sana kwa Mkristo. Hata ukiwa na maisha matakatifu ukafanyaje ukawa vipi, lakini usipoomba ni bure. Kwa nini? Kwa sababu kuomba ingekuwa kama teknolojia sasa hivi ndio chaja ya kuchajia utu wa ndani. Usipoomba, usiposoma neno la Mungu, wewe ni umtupu, huna kitu. Kwenye ulimwengu wa roho, mashetani yanakuona, yamekuvua silaha zote, huna. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikuletee kitu fulani, nasikia Roho Mtakatifu anasema na mimi. Hebu naomba tafadhali tuangalie Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6. Sikiliza vizuri. Sikiliza nikusomee huu mstari. Nimesikia Roho wa Mungu ananiletea hapa. Sikiliza vizuri mstari wa 6 huu. Anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Mungu mwenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo. Unanisikia? Biblia inasema hivi, uweza wake wa kifalme utakuwa kwenye nini? Mabegani mwake. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vyeo, kuna kimo, kuna vyeo. Kwenye ulimwengu wa roho kuna vyeo. Na vyeo ambavyo watoto wa Mungu wanavipata huwa vinapatikana kwa njia mbili. Baada ya kuwa mteule, umepakwa mafuta, jambo la kwanza, omba. Jambo la pili, neno la Kristo lijae ndani yako. Kadri ambavyo unakuwa umejaza neno ndani yako, ndiyo mamlaka ya Mungu inazidi kuja ndani yako. Unapoomba ile nguvu inachajiwa ndani. Biblia inasema hivi, huyu Yesu ambaye sema Mungu mwenye nguvu, uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Kusoma Luka sura ya 4, amekutana na shetani kwenye jaribu. Biblia inasema hakuwa na mkuki wala hakuwa na upanga wowote. Shetani naye hakuwa na mkuki wala na upanga, alikuja na neno. Sema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru haya mawe uwe mkate, kwa sababu una njaa. Alijua kwamba ana njaa, akasema hivi, akachomoa silaha inaitwa neno. Sema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akampeleka mahali kwenye kinara, sema jirushe, maana imeandikwa, atakuagizia malaika watakudaka, hutajikwaa kidole. Akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akamchukua sasa akampeleka kwenye tamaa, kumuonyesha fahari yote ya dunia kwamba atamjaribu. Akasema hivi vitu vyote viko chini ya mamlaka yangu, na mimi huwa naamua kumpa ambaye nataka kumpa, maana yake naye mnyima ninamnyima, ninayempa. Lakini sikiliza, hawanyimi wenye mamlaka na wanyima walio dhaifu. Sikiliza, Bwana Yesu akasema hivi, mwisho akasema sujudu nikupe. Akasema sikia, imeandikwa kusujudiwa ni nani? Ni mmoja tu, Mungu tu. Unajua, sikiliza, shetani alikuwa anachomoa neno, Yesu naye anafanya nini? Anachomoa neno. Shetani akimjaribu, anamjaribu kwenye neno, naye anachomoa neno. Niliwafundisha habari ya Danieli. Akasema tutamjaribu Danieli kutakamata kwa sheria ya Mungu wake. Wakatangaza kuabudu mfalme siku 30. Danieli yeye anaandika anasema hivi, usisujudie kiumbe chochote. Kutoka 20, usisujudie kiumbe chochote.
Kilicho mbinguni wala kilichoko duniani. Mimi ndimi Bwana, tena ni Mungu mwenye wivu. Akasema siwezi kusujudu kiumbe kingine, maana ndani yake kulikuwa na neno. Sasa mpe Mkristo asome neno. Mpe tu asome neno jioni wakati wa kulala. Akishika tu. Alafu unaona uko salama. Akijitahidi akipiga magoti aombe maombi ya jioni kitandani, alafu ndo analala hapo hapo. Mbu anajichotea we. Wakati wengine sisi tukishika Biblia usiku inaweza kafika hata saa 9 saa 10 hakuna usingizi. Maana kila unapojifunza ndipo nasikia neno linakuja, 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 linakuja. Alafu nausikia mwili unasema tu kalale kwa sababu sasa umechoka. Lakini sio usingizi. Ila mwili unaongea kwamba basi mmeni overdose. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu sasa unategemea kwamba mimi nikitumia neno na wewe ukatumia neno matokeo yatakuwa sawa. Haiwezekani. Lakini Yesu ni yule yule jana na leo hata milele. Aliyoko ndani yako ndiye aliyoko ndani yangu. Au Biblia inasema aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko aliyoko kule duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shida ni nini? Tumenyang'anywa silaha maombi, tumenyang'anywa silaha neno. Kwa hiyo tumebaki hatuna, tuna majembe tu. Na majembe yenyewe ni nini? Majembe yenyewe ni nini? Fedha na dhahabu ni mali yako. Haleluya. Ee Bwana, naomba pesa. Umesema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo makubwa. Unamuita wakati unaomba maombi ya kutaka kitu? Unamuita wakati huendi kutafuta kitu kwake, ndipo unamuita. Yeye anakuonyesha sio yale unayolenga akuonyeshe, anakuonyesha yale anayotaka akuonyeshe. Vijana anasema baba, umesema nikuite nami nitaitika. Sema utanionyesha mambo makubwa, nionyeshe sasa mchumba. Hakusema hayo. Hakusema hayo. Unamuelekeza ya kukuonyesha. Amesema atakuonyesha mambo makubwa, yale usiyofanya nini? Usiyoyajua. Ukienda na hitaji, unamuomba Mungu hitaji hilo unalijua. Unalijua. Hauwezi kusema akijibu uweze kusema Bwana umenionyesha yale nisiyoyajua. Usiyoyajua. Wakati umeyaomba ukiyataja. Sikiliza nikwambie, huwa tunaomba, tunajifunza neno la Mungu, alafu Mungu anatupa ufunuo ambao sisi hatukumuelekeza. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa Sinza kule, akaniambia, sasa mchungaji, nimekwenda kuwafundisha kule Sinza. Nimefundisha nikaona ameinama na tafakari. Akaja nilipomaliza ibada akaja, mchungaji, wewe tunakufuatia hata kwenye YouTube. Kila ukifundisha yani hatuoni mafundisho yako kwenye maeneo sisi tunakoabudu, hatuoni, tunaona kila unazungumza kitu kipya unazungumza. Inakuwaje kuanzia Januari mpaka Disemba wewe unaongea tu hayaishi? Nikasema hayataisha mpaka niondoke duniani, maana yamejaa kuliko dunia ilivyo. Glory to. Kwa nini? Kwa sababu ninajifunza, ninamuuliza Mungu maswali, ninatafakari, alafu na kuhojiana naye, alafu ananiambia mwanangu, hili liko hivi, hili liko hivi. Shetani, sikia nikwambie. Sikiliza nikufundishe kitu. Ukiomba neno la Mungu likajaa ndani yako, utakapokuwa kabiliana na adui tutajua huyo ni adui fulani na anasimamia kitu fulani, silaha yake ni kitu fulani, na amekaa mahali fulani, na kilifanyika kitu fulani. Sio malaika, ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni neno likikaa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo shetani anachofanya ni vitu viwili. Kwanza, anajua silaha ya Mkristo ni maombi. Baada ya kuokoka, anaishi maisha safi ya kumpendeza Mungu kabisa, anasubiri kwenda mbinguni. Silaha inayoweza kumsumbua shetani ni maombi. Silaha ya pili ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata Wakristo sasa hivi wakiota ndoto, wanaota ndoto ya vitu wanavyovipenda wao. Utaota unakula, unafanya nini? Uko kwenye chipsi, wanakukaangia kavu, kavu na yai pembeni. Leo nataka tusimame tumwambie shetani, rudisha silaha zangu zote ulizoninyang'anya. Ngoja nikwambie kitu. Baada ya Daudi kumuua Goliath, upanga wa Goliath ulihifadhiwa kwa kuhani nyumbani kwa Mungu. Haleluya. Siku Daudi anakimbia, anamkimbia Sauli, silaha aliyotumia Daudi kukimbia nayo ni upanga wa nani? Wa Goliath. Umewahi kusoma hiyo kitu? Wangapi wanazungumza wanaelewa hichi kitu, wamewahi kukisoma? Sikiliza vizuri. Ili uwe na silaha ambayo inaweza kumshambulia adui yako, lazima uwe umemshinda kwanza na silaha yake. Ndio unajua anapokunyang'anya maombi, maana yake anatumia udhaifu wako. Anapokunyang'anya neno la Mungu, anatumia udhaifu wako wa kuwa mtupu ndani yako, huna kitu, ndio anakushambulia. Daudi wakati anakimbia, na ndio anakwenda kuwa mfalme, hakurudi tena kuwa mtumwa wa Sauli. Unaelewa hiyo kitu? Aliondoka na aenda kwa kuhani, akaambia kuna silaha yote hapa, nimetumwa na mfalme, nataka kwenda, nimetumwa mahali. Asema hapa hakuna silaha yote isipokuwa ni ule upanga wa nani? Wa Goliath ambao umeweka kama kumbukumbu. Akasema nipe tu huo. Ndio huo akaondoka nao. Na haionyeshi kuna mahali alirudisha, maana alijua nimemshinda adui, nimemnyang'anya silaha na silaha yake nitamiliki mimi badala yeye kumiliki. Akaondoka nao mpaka anakuwa mfalme. Sijaona mahali kwamba Daudi alirudisha huo upanga kwa wapi, mimi sijajua, lakini najua alikuwa nao. Ngoja nikwambie kitu. Huwezi kuwa na mamlaka ya kumiliki na kutawala na kukaa kwenye level ya mamlaka kama hujaua madubu, hujaua magoliati. Utabaki kuwa mtumwa, na huwezi kuua kama huna silaha. Wamekunyang'anya silaha. Huwezi kwenda level nyingine kutoka hapo ulipo upande kwenye level nyingine kama hujashughulika na silaha za adui na kuziharibu. Halafu lazima uwe umevaa silaha zenye nguvu kuliko alizo nazo. Kama amekunyang'anya, usianze kupigana, hakikisha unapigania kurudisha nini? Kurudisha silaha. Kama ulikuwa huombi, anza kuomba. Kama ulikuwa husomi neno la Mungu, tafuta kusoma neno la Mungu kwa gharama yoyote ile. Daudi alitumia upanga ule ule, na shetani anatumia hizo nafasi kunyang'anya maombi na kuvuruga tu. Kilala usiku unaota unakula, kilala usiku unaota majoka na kufukuza, kilala. Kwa nini? Unajua ndani yako hamna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiona wakufanyie kwa ukarimu, wanakuchukua kwenye ndoto kwenda kukupeleka kijijini ukasalimie. Nakutana wa kule kijijini, mnaongea ongea nao, alafu wanakurudisha. Sasa unajua kama wanakupeleka kijijini na kukurudisha, si wanaweza kukufanyia chochote tu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha huyu anasema ni mfalme mwenye nguvu, lakini Biblia inasema vizuri kabisa wakati anapigana alikuwa cha kwanza kwenye hiyo Luka 4 alikuwa ametoka kwenye maombi siku 40. Si mnajua eh? Si mnajua eh? Ngoja nikwambie. Omba siku 200. Usipoomba, usipokuwa na neno, sorry, usipokuwa na neno hamna kitu. Omba siku 400. Kama huna neno hamna kitu.
Yesu ametoka kuomba. Unapoomba kwanza watu hawajui. Unapokuwa muombaji ndipo shetani anakuwa karibu na wewe sana. Hicho nataka nikwambie hicho. Wengine sema kama ndio hivyo basi hakuna sababu ya kuomba. Na Mungu anaruhusu kabisa. Na Mungu anaruhusu. Kwa nafikiri Yesu ametoka kuomba maombi ya siku 40, kwani Mungu alishindwa kumzuia shetani asiende kwa Yesu? Mungu anaruhusu. Kwa sababu kujaribiwa ni sehemu ya mazoezi yanayomkuza Mkristo kuwa giant kwenye ulimwengu wa roho. Lakini pia yale ni mazoezi ya kumtengenezea mtu nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Yanatengeneza ukuu. Ametoka kuomba siku 40, anamaliza siku 40 ameona njaa, shetani ndo anasogea. Ukiomba tegemea vita. Sasa usiwe na silaha moja ya maombi. Yesu alikuwa pia na nini? Na neno. Yeye shetani alijua tu huyu na kwenda kupiga naye. Sameomba, alijua tu ana maombi tu peke yake, lakini hakujua. Na Yesu pale hakutumia maombi. Alitumia nini? Neno, kwa sababu alishaomba tayari. Kwa hiyo alitumia tu neno. Na hakumkemea. Alikuwa anamjibu tu neno, anamjibu neno. Hapa kaondoka akakimbia. Kwa nini? Alishaomba. Usiombe wakati unajaribiwa, omba wakati hunajaribu. Yesu hakuomba akiwa anajaribiwa. Yesu aliomba kabla hajaingia. Mnyama anayejihami na adui yake akiwa amechomwa mshale huwa hana nguvu. Adui akisha kujeruhi huwezi kuwa na nguvu ya kuomba. Na ndio maana unaweza kupita mahali fulani, umebanwa mahali fulani, hata kuomba huwezi kuomba. Kwanza maombi hayapo. Maombi yanayoweza kumsaidia mtu wa Mungu kumvusha ni yale anayoomba kama akiba. Sasa sikiliza, kuna watu tukisema omba kama hajaumwa, hana majaribu, hajaibiwa, hajafanya nini, hayuko tayari kuomba. Akiibiwa au akishambuliwa kwenye eneo fulani, Baba, katika jina la Yesu ninakujua Bwana, wewe ndiye Mungu wangu, najua una nguvu kuliko huyu aliyoko duniani. Wewe ni muongo. Hukuonyesha kwamba Mungu ana nguvu wakati huko vitani. Unaanza kumlemba Mungu kwa sababu unapita mahali. Mungu halembwi, Mungu ana msimamo. Potelea mbali. Hello? Omba kabla. Yesu hakuomba wakati anajaribiwa. Yesu alijibu neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwenye Mathayo sura ya 13 utasoma tu hata nyumbani. Biblia inazungumza juu ya mpanzi. Lile neno mpanzi lilikuwa linamaanisha neno la Mungu. Kwanza alipanda mbegu njema, si ndio? Asema zingine zilidondoka. Lakini kuna mstari ambayo naipenda sana, mstari ule wa 19, Mathayo 13. Anasema hivi: kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha. Lakini hata mizizi hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Sasa mstari wa 14 na wa 15, ngoja nirudi nyuma uangalie kitu hapo. Neno la nabii Isaya limetimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Umeona? Neno la Mungu likikaa ndani huwa linaponya. Ni silaha. Sasa shetani huwa anasema utasikia lakini hutaelewa. Utaelewa lakini halitadumu, utasahau. Kwa nini? Shetani anajua ili adui awe dhaifu. Kanuni inasema mnyang'anye silaha. Ili adui awe dhaifu, mnyang'anye silaha. Nyang'anya maombi, mnyang'anya neno la Mungu. Funga kitabu chako. Naomba tusimame. Praise, nataka tuimbe kwa kifupi sana. Hebu kila mtu aseme na Mungu wake kwamba leo hii shetani anarudisha silaha alizoninyang'anya. Kuna watu wanashindwa kuomba. Funga vitabu vyako, simama. Simama kwa miguu yako. Nataka tupate dakika tu kidogo. Kati ya hizi silaha wewe umenyang'anywa ipi? Umenyang'anywa ipi? Ni rahisi sana kukalili ukajaza kwenye moyo wako. Hata mtu akikukurupusha usiku akakuamsha akakuuliza swali la biolojia unamjibu bila kufikiri. Lakini si rahisi kuweka neno la Mungu likakaa. Kumbuka, shetani anajua neno la Mungu ni silaha hatari sana. Soma neno la Mungu, omba. Soma neno la Mungu, omba.
Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Sina mashaka,
Hebu nyanyua mikono yako juu.
jina lako lina nguvu.
Ni ishara ya kusalenda mbele za Mungu.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Sina mashaka,
Sina mashaka.
jina lako lina nguvu. Sina mashaka, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Hey Yesu, jina lako lina nguvu. Oh, sina mashaka, sina mashaka, jina lako lina nguvu. Hey, sina mashaka, jina lako lina nguvu. Oh Yesu, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu.
Nyosha mikono yako juu. Ninajua, ninajua, ninajua Mungu anakufahamu na anajua unakopitia. Neno lake linapokuja kwetu ni msaada wa Mungu kututoa mahali ambapo kwa nguvu zetu tusingeweza kutoka. Aliyekunyang'anya silaha ndiye anayekushambulia.
Nimesema hivi, Daudi alipokuwa anaelekea anauendea ufalme, alitumia silaha aliyomnyang'anya adui yake Goliati, kwa sababu Goliati alikuwa ndiye kikwazo cha nafasi ya ufalme katika Israeli. Kuanzia Sauli. Sauli alikuwa anakimbia kwa sababu ya Goliati. Daudi alichofanya alipomuua, akaupitia ule upanga akaenda nao. Aliimarisha ufalme wake akiwa na upanga aliyomnyang'anya adui. Na naamini aliutumia kwenye vita. Sidhani kama aliuchukua akauweke. Sijaona mahali pia alikwenda kutafuta upanga mwingine. Silaha ambayo unapaswa kuitumia kwenye vita yako na adui ndiyo aliyoishikilia adui yako. Hutashinda kama hujamuamuru aiachie. Kama ameshika maombi, ameshika neno la Mungu, husomi. Usiponyang'anya hiyo silaha na kuirudisha iwe sehemu ya maisha yako, utakuwa dhaifu kwenye maisha yako yote. Na wateka nyara watateka kila siku. Nyosha mikono yako juu. Sema, Ee Yesu, ufalme wako uko ndani yangu. Mamlaka yako ni kwa ajili yangu. Uweza wako ni kwa ajili yangu. Nguvu zako ni kwa ajili yangu. Na silaha zote za haki za mkono wa kuume na mkono wa kushoto ni kwa ajili yangu. Wewe unaweza kunivisha. Adui alinyang'anya uwezo wangu, alinyang'anya mamlaka yangu, alininyang'anya silaha. Ndio maana nimekuwa dhaifu. Ninasema mchana wa leo, ewe adui, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo na nyinyi majini na nyinyi mizimu, mimi ni shujaa kwa jina la Yesu Kristo. Sema adui, rudisha kila silaha ulioninyang'anya, silaha ya maombi, mapepo, mashetani, mizimu mliokuwa mnazuia nisiombe, mliokuwa mnanizuia nisiombe, navunja agano na nyinyi, na wanyang'anya mamlaka ya kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Karaba shekes. Sema kwa damu ya Yesu, enyi miungu nanyi majini mliokuwa mnanizuia nisisome neno la Mungu, mlioshikilia nafsi yangu ili neno la Mungu lisikae ndani yangu, kwa damu ya Yesu navunja agano na nyinyi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Achia nafsi yangu, achia nafsi yangu, achia ufahamu wangu. Sasa nitajifunza, nitasoma neno, nitasikia neno, litakaa ndani yangu. Achia kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha, rudisha kila silaha ulioninyang'anya kwa jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, karabo shakas. Unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu, kwa sababu mbele yako kuna vita, unahitaji nguvu. Kuna vita, unahitaji nguvu. Kuna vita, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Mwambie adui, rudisha, rudisha kila silaha ulioninyang'anya, rudisha. Nitaomba, nitasoma neno la Mungu, nitautafuta uso wa Mungu, nitaomba, nitasoma, na nafsi yangu hutaishika tena. Neno la Mungu litakaa ndani yangu, hutanizuia. Mwambie, ondoa usingizi wako, ondoa na uchovu wako ambao huwa unautumia kama silaha ya kuninyang'anya silaha zangu. Karaba sekei sakos. Jesus. Jesus. Hebu sema amen. Amen. Hebu nyosha mikono yako juu namna hii.
Nyosha mikono yako juu. Nimesikia Roho wa Mungu ananiambia na kwenda kuachilia nguvu. Roho ya neema na kuomba ingie ndani ya watu wangu. Naenda kuachilia nguvu ya vita vya kiroho ambayo wataitumia watu wangu niliowaita kwa jina langu, ili wasiwe mateka tena, wasiwe watumwa tena, wasinyanyasike tena. Fungua nafsi yako na moyo wako, kwa sababu hiyo ni ahadi ya Mungu kwa ajili yako wewe uliye tayari. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, nguvu yako itembee kwa mtu huyu. Nguvu yako ipite juu yake, ipite juu yake, pite juu yake, aliye tayari, pite juu yake, pite juu yake, pite juu yake. Hakuna uchawi wala uganga, hakuna nguvu za giza mnaweza mkakaa tena ndani yake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea. Ndio. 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 Mungu, fungua mbingu. Fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu kwa ajili ya huyo mtu. Mbingu zifunguke kwa ajili yake, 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 kwa ajili yake. Pokea, pokea, pokea. Mbingu zimefunguka kwa ajili yako. Pokea. Hakuna nguvu za giza, hakuna jina naweza kuzuia, hakuna nafsi iliyo itakayoshika nafsi yako. Itenge nafsi yako na kila roho iliyokamata nafsi yako kwa jina la Yesu wa Nazareth. Jesus. Sante Roho Mtakatifu. Sante kwa uaminifu wako. Karabasakas. Jesus. Mashetani mliyekuwa mnamfanya nasinzia kila anaposhika Biblia, ninawafukuza kwa jina la Yesu. Nawafukuza kwa jina la Yesu. Nawafukuza. Toka, achia kwa jina la Yesu. Toa na uchovu mlikuwa mnamchosha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.